Kala, hongera kwanza kwa movement ambazo umezifanya mwaka jana. Mimi nilikuwa nakufuatilia, umepambana na mchongo wa corona, umepambana nao kweli kweli, umetetea sana haki za watu, haki za kwenye jamii. Kwa tunafanya zile shughuli, umegundua nini kule au kipi ambacho umejifunza?
Shughuli za kijamii kwanza zinakupanua sana moyo, zinakufanya uwe connected na Mungu kwa sababu unadili na watu, unasaidia watu, unaona kabisa umebadilisha maisha ya mtu, umegusa maisha ya mtu, inakufanya uwe na imani kubwa sana. Yaani hata kusali kwako kunakuwa ni kusali kwa kuwaombea pia wengine. Inakupa kuwakumbuka wengine zaidi, unajua kwamba watu wana mahitaji zaidi kwenye jamii. Kwa hiyo inakuconnect na Mungu, mimi naona. Na niko salama sana nikiwa nafanya hizo kazi.
Tutegemee siku moja Kala atakuwa anadili na issue za kiserikali, serikali anaingia huko, maana ndio tunaona anaondoka hivyo. Tumtegemee naye siku moja na atakuwa mtu wa design hiyo moja kwa moja.
Serikali ni watu na watu wenyewe ndo mimi na wewe. Kwa hiyo tayari sisi ni serikali, tuko serikalini tayari. Labda kuwa kiongozi wa kitengo fulani labda hivyo. Lakini huko mimi ninadhani nimeshasema sana kwamba mimi nimeombwa sana kugombea ubunge mwaka 2010, 2015, 2020 kwa balaa mpaka vijana walikuwa wananifuata nyumbani, wananisukuma tu waende wakanichukulie fomu. Lakini utayari ndo ninakuwa sina. Lakini pia nilishasema kwamba mimi nitakapokuwa ninaingia kwenye siasa, hata mimi sioni kama ubunge sijaufanya. Mimi naona ubunge nimeshafanya sana kazi za ubunge. Ubunge ni kuwakilisha watu, kuwasemea watu, kuwatetea watu, nimeshafanya hivyo. Kwa hiyo sitamani sana kuwa mbunge kwa sababu naona tayari nishafanya. Lakini nikiingia kwenye siasa nitaingia kwa sababu nataka kuwa rais wa nchi. Kwa sababu nikiwa rais wa nchi ndio nitaleta yale mabadiliko ambayo pengine ninayaona mimi. Na nina wimbo unaitwa Ningekuwa Rais, nilitoa mwaka 2010, nimefanya na Jokate Mwegelo. Ule wimbo nimeongea vitu vingi ambavyo ningekuwa rais ningevifanya, umeelewa? Na bahati nzuri rais wa sasa amefanya vingi. Nimesema kuhusu habari ya elimu bure, lakini tayari Mheshimiwa Rais Magufuli ameshafanya. Nilisema kuhusu kupitia mikataba upya, mikataba ya madini kuipitia upya, Mheshimiwa Rais ameshafanya. Niliongea kuhusu vingi ambavyo ameshafanya, lakini viko vingine vidogo vidogo ambavyo havijafanyika. Kwanza niseme ukweli kwamba pengine labda ninaona kwa mfano Mheshimiwa Rais Magufuli atakapoondoka kwenye uongozi, kuna changamoto kubwa ya kupata mtu wa kaliba yake tena, kwa sababu kuna miradi mingi mikubwa ambayo ameianzisha ambayo asipokuja mtu ambaye ni mwendelezaji, miradi inaweza kugeuka kuwa kitu tu maonyesho. Yeah, so tunahitaji rais wa design hiyo ya Magufuli. Kuwa kiongozi ni maono na unatakiwa uwiwe, yani uwe na nafsi kuambie kwamba watu wana shida, wanatakiwa uwasaidie, wewe ndio unatakiwa uwasaidie na uwe na maumivu hayo, kama ambavyo Rais Magufuli anafanya. Unaona kabisa kwamba anabeba mzigo wa wanyonge, ambao mimi pia kwenye nyimbo zangu jamani nimeshapigania sana hivyo vitu. Kwa hiyo anachokifanya Rais Magufuli ninatamani mimi nije nivivae viatu vyake huko mbeleni.